Ya ubunge.
Okay.
Lakini pili, kuna kitabu hichi ambacho kina maelekezo kama wewe mgombea.
Inabidi na mimi nisimame. Sidhani muhimu kusimama.
Nilikuwa nakuchambulia alafu baadaye atakukabidhi zote tukiwa kwa pamoja.
Ah, okay. Sawa. Mhm.
Sio lazima usimame. Lakini pili, kuna hizi fomu nakala 4 za kuomba kuteuliwa na tume, utazijaza kwa ukamilifu, ambazo zenyewe wakati wa kurejesha zitakuwa sambamba na fomu namba 4, ambapo namba 10, ambazo zenyewe zitakuwa nakala 4, ambazo zenyewe zitaambatana na hii, utajaza, utazisaini siku utakayorejesha fomu hii. Lakini pili, kuna fomu hizi za gharama za uchaguzi ambazo tutajaza nakala 2, moja utabaki nayo, nyingine tutaipeleka kwa msajili wa vyama vya siasa.
Okay.
Lakini pia kuna nakala 2 ambazo baada ya wewe kuwa umedeclare gharama za kutumia kwenye uchaguzi, pia katibu naye atakutolea certificate kama ameona hizo document, atajaza fomu hizi hapa,
Okay. Kwa maana ya katibu wa chama.
katibu wa chama. Kwa maana hiyo nyaraka hizo zote zitakiwa kurudi hapa tarehe 27 kabla saa 10:30 jioni. Lakini pia utakapokuwa umejaza katika siku hizo kabla ya tarehe 27, unaweza ukaleta kwa msimamizi tuweze kujikagua na kujiridhisha kuona kama ziko sawa sawa.
Ziko sawa.
Basi baada ya maelekezo hayo, kuomba tuziweke hapa ili msimamizi aweze kukabidhi rasmi.
Kae nyuma yangu. Sio huku.
Lakini labda mkeni.
Angekuja kwa hivi.
Mimi ngoja nikae hapa. Katibu anakaa kushoto.
Katibu anakaa?
Anakaa hapa.
Niko hapa, niko hapa niko hapa.
Ah, Tunatakiwa kuongea kitu?
Naam.
Tunatakiwa kuongea kitu hapa?
Lakini nje.
Aha, nashukuru sana.
Tuko pamoja mkuu. Hongera sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Yeah.
Karibuni sana.
Haya.
Hapo tulishapewa. Asante.
Tuko pamoja.
Tunaendelea kwenye kikao.
Waziri, tupige moja, tunataka kutuma kwenye UWT.
Na mimi ngoja nipatike hapo wazazi.